Leo mimi nimekufikisha sasa. Nataka nirudi.
Haya poa, ngoja mimi niingie ndani sasa. Naona kaka kashafika.
Eti. Basi poa, tutawasiliana eti.
Haya, ngoja mimi niingie.
Si utanipigia au mpaka nikupigie mwenyewe?
Eh.
Eh.
Haya bana.
Haya poa, haina neno.
Yule kijana uliokuwa umesimama naye pale ni nani?
Ni rafiki yangu.
Ah, rafiki yako.
Eh.
Mlijuana toka lini?
Nilisoma naye.
Sasa hivi usomi naye ila unakutana naye vichochoroni. Kanaendelea chakula nile.
Sawa. Naona umesubiri sana.
Sana, yani muda mrefu sana. Kwanza nikajua uji.
Ah, we, lazima nije.
Eti.
Mm.
Na mimi nakubali.
Niambie.
Bwana, nimekuita hapa sana.
Mm.
Nilikuwa na issue moja nataka nikwambie.
Ishu gani?
Nataka nikufanyie bonge ya surprise.
We.
Mm.
Lini hiyo?
Ah, ikiwezekana hata kesho tu itapendeza zaidi.
Eh. Ah, sawa, ngoja.
Mbona kuwa mzito eh? Tatizo nini?
Amna bana, ila nilikuwa nafikiria kwa sababu nyumbani naishi na kaka.
Mm. Mm.
Ngoja leo niende nikaongee naye. Kama akikubali nitakuja, ila kama akikataa pia sito.
Kaka yako yule kipara yule.
Ila unapenda kumtania kaka.
Utani kidogo si unajua?
Na siku akikusikia.
Mm. Hamna.
Ndio hivyo nikaongee na kaka alafu akikubali nitakuja.
Basi wewe kapiga naye story, ongea naye, zungumza naye. Akikubali mimi nitafurahi sana kwa sababu mimi najua hawezi kukushinda yule, si kaka yako. Kwa hiyo unajua jinsi ya kumtengeneza nini maneno mawili matatu.
We. Acha masiala wewe.
Kweli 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 kweli. Mm.
Haya bana, ngoja sasa nikaongee naye alafu akikubali nitakupigia simu. Kama akikataa sitakuja kweli.
Basi wewe utanicheck si saa ngapi? Si leo leo au?
Eh, ni leo leo lakini sijajua ni muda gani.
Eti.
Mm.
Basi nitafurahi sana. Wewe ongea naye afu utanicheck.
Haya.
Okay.
Poa.
Poa, au nipe hata mkono niage jamani, ndo naenda hivi hivi. Eh?
Naye wewe.
Haya poa.
Nani anakupigia simu usiku?
Rafiki yangu
Rafiki yako nani?
Amosi.
Amos.
Alafu kaka, yule rafiki yangu ameniambia kwamba kesho anatakiwa nikaonane naye, kwa niende pale nyumbani kwao. Nilikuwa naomba ruhusa yako.
Kaona naye. Sawa, mimi nakuruhusu. Ila sawa, nataka ukifika kule naomba ufanye kitu kimoja. Umwambie hivi, natafuta mume wa kunioa.
Eh?
Eh, ufanye hivyo. Sawa.
Sawa, lakini kaka, yule ni rafiki yangu tu, tumesoma naye, alafu tunaheshimiana sana.
Sawa, hilo nalijua. Tena nalijua vizuri tu. Ila nataka ufanye hivyo, kuna kitu nataka nikuonyeshe na nikufundishe. Utanishukuru baadaye.
The story.
Sema kwa na kitu kimoja nilikuwa nataka nikwambie kama utakuwa uko tayari.
Niambie tu, oh, kabla yote
Mm. Mm.
nilikuwa nataka nikwambie kitu ili unipe ushauri.
Niambie nakusikiliza. Wasema weka maneno. Aha. Mm.
Okay.
Mm.
Mimi hapa natafuta mtu wa kunioa.
Tuko.
Mm.
Eh?
Eh. Hata kama akisema leo mimi nipo tayari.
Mbona hivi uko serious unachoongea au?
Serious, hapa naongea nipo serious. Nataka mtu wa kunioa.
Sasa kama ni hivyo mbona jambo zuri sana. Tena umekuja yani wakati ambao ulikuwa uko sahihi kabisa. Mbona mi nipo? Eh? Mi nipo Amina na niko tayari kama ulivyosema kwamba siku yoyote. Hata mi niko tayari siku yoyote kwa kweli.
Kwa hiyo hata leo.
Yaani hata leo kwa kweli, yani tena nitafurahi sana. Nitafurahi sana. Nahisi kama ni muda mwafaka hivi yani.
Amosi,
Niambie.
kakangu alikuwa sahihi sana.
Kwa lipi tena?
Ina maana kwamba ulikuwa unataka kunichezea, si ndio?
Sawa, ametoka wapi tena? Kwa hiyo mimi sifai au mimi na kasoro gani Amina?
Sikiliza nikwambie. Hapa hauna urafiki tena mwingine.
Kwa nini? Kwa nini?
Tunaishia hapa.
Sikuelewi kwa kweli. Hem, jaribu kunieleza kiundani. Tatizo ni nini? Na kasoro gani labda mimi ukiniangalia labda ya.
Amosi, siwezi kuendelea kuwa na rafiki kama wewe. Mimi naomba tu niendelee na kazi zangu, naondoka nyumbani.
Mbona mapema hivi?
Ni kama ulivyoniambia kaka.
Hicho ndio kitu ambacho nitaka uone mdogo wangu. Hakuna urafiki kati ya mvulana na msichana. Tena bora tamaa kurudi. Nimeleta kitu cha kuku, nenda kapike tule. Maliza kazi.
Kwa hapo ulikuwa umenisubiri tu mimi.
Nilijua lazima wewe kurudi. Wewe sio mjinga.
Haya bana, ngoja mimi niingie jikoni.
Natumai umeupenda ujumbe huu. Kazi yetu ni kusambaza hekima. Tafadhali subscribe, like, comment na kushare ili nawe pia usambaze hekima.